Maji wa Boxing Safari, mimi sina fagio, sifagilii. Ukisikia hiyo slogan ujue nipo na mwamba huyo hapa Joseph Mchapeni kutokea Moro Town, Morogoro, ambaye vile vile ataenda kuzichapa kwenye pambano kubwa kabisa tarehe 26 Oktoba 2024 hapa hapa Morogoro. Tunasema homa ya SGR, Moro kama upepo. Wewe inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, nimeanza hapo kwa kusema hiyo slogan sina fagio. Kwanza hii slogan umeitoa wapi?
Yani kutokana na mimi mwenye tupu, yani sina fagio. Yani sina fagio. Si unajua mtu ambaye anayefuatilia ile mishemishe zake tu ile.
Bwana habari na
Yani sina habari na mtu, na ukiingia kwenye 19 zangu yani inakufeka.
Waswahili wana 18, wewe una 19.
Mimi nina 19.
Nakubali. Bwana, umepata nafasi ya kushiriki pambano kubwa kabisa la Homa SGR. Moro kama upepo. Wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wanawakilisha vyema Morogoro. Kwanza nafasi hii umeipokeaje?
Nafasi hii nimeipokea kwa vizuri kabisa yani.
Mbona umepoa?
Sijapoa, yani sio kinyonge, yani wanangu sio kinyonge. Yani siku hiyo yani patachimbika. Yani siku hiyo wanangu wajiandae kwa wingi, ushanisoma. Yani oya siku zitapigwa ngumi sio za mchezo wanangu.
Umemsikia ndugu yako Edgar? Sio ndugu yako.
Ndugu yangu nimemsikia na yeye mwenye tupo anajua, yani vani vagalantili anajua, kikili kikilili hapa analijua. Kwa hiyo mimi nitamuonyesha kazi, nitamuonyesha kazi nzuri.
Amesema kwamba kama watoto wa Mbwinde kule Ifakara sijui kinapita walikukata. Kwa hiyo yeye asumbui na asumbuki na yeye anakujua very well. Kwa hiyo lazima ukae.
Yani hiyo hapo hiyo kushinda ule pale mtoto wa Ifakara. Yani sio kwamba tija, si unajua huu mchezo. Alafu mchezo kuna kushinda na kushindwa, lakini kwa mtoto Edgar Kiduku hawezi kuchomoa. Wao tu wenyewe wanajua. Washanishindwa na mimi, yani mimi washanishindwa. Ndio maana yani mimi washanishindwa.
Sio kucheza naye.
Sha kucheza naye nishampiga.
Kwa nataka ajiulize tena.
Bora
Unamwambia utampigaje sasa? Unampigaje kipigo cha aina gani? TKO, KO, point vipi?
Yani sasa hivi nikiingia yani mimi ni mvange mvange, yani kapigwa gumi la Kolomero, ushanisoma, kapigwa gumi ya taya, yani shughuli inaisha mapema.
Vurugu vurugu.
Sitaki mazoea na watoto sasa hivi.
Bwana Joseph Mchapeni, wapo ambao mabondia ambao wanapenda ama ni mikakati yao kucheza na mabondia wakubwa ama mabondia wenye majina zaidi ili mradi waweze kufika mbali zaidi. Wewe kwa upande wako ipoje?
Mimi mwenyewe tupo wenyewe hivi nina ndoto za kucheza na mabondia wakubwa, ushanisoma. Kwa hiyo mimi mwenyewe tupo wenyewe namuomba Mungu katika mchezo wangu anijalie ushindi. Nipate kushinda kwa kushinda kwa kishindo ili nifike mbele.
Ili usonge mbele. Bondia gani ambao hapa Tanzania unawahusudu sana, unatamani siku moja mapromota weke kazi nao?
Habibu Pengo, BonnySela,
Pengo. Dar es Salaam.
Dar es Salaam hiyo. Mimi ndo nilikuwa nawataka sana na Francis Miayusho.
Ejigo yule.
Mndewa yule ndo natakiwa hivyo sasa. Mndewa kama yule anatakiwa analala, anapigwa chuma analala, kila mtu anashangaa siku hiyo.
Bwana, kwa kumalizia hapa, pambano la Homa SGR ni miongoni mwa mapambano makubwa ambayo yanaunga mkono juhudi ama kile ambacho kimefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea SGR, reli ya uhakika, usafiri wa uhakika, Moro kama upepo. Unamwambia nini na unawaambia nini Watanzania?
Kwa Tanzania mimi nawaambia waje kwa wingi. Waje kushuhudia mchezo, waje kushuhudia game. Mimi sina maneno mengi ya kuongea.
Neno moja kwa mama.
Sisi bi mkubwa, sisi tunashukuru sana kwa vitu ambavyo alivyotufanyia kwa hapa Morogoro. Sina tena mengi ya kusema zaidi ya kuwa mama asante kwa ulivyotutendea.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Joseph Mchapeni, mzee wa sina fagio, afagilie yeye. Kama ulivyomsikia hapo, amewataka Watanzania waje kwa wingi kushuhudia pambano hilo la Homa SGR na amemtahadharisha mpinzani wake Edgar Kiduku. Kama safari ile ulitoka kwa pointi ama alikupiga kwa pointi, safari hii anataka kupige hata pointi usiambulie, yani mapema tu kae. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.